Tangu zamani.
Oje oje. Bwana mkubwa. Habari yako bwana?
Maisha hayo yaacha lo burudani we acha tu. Yaani ukitaka kuona maisha bwana kama haya, yaani hujaoa lakini kuwa kama umeoa vile. Habari za kimataifa hizo.
Mtazamaji wa Global TV Online, leo Global TV tupo huku Mbagala. Tumekuja kumuona Hayubu Hamisi Chingwalu alimaarufu kama Zimwi. Tulipata taarifa za Zimwi kwamba anaumwa, na sisi tukaona bora tuje tumuone, tuje tujue anaendeleaje na mpaka sasa hivi ameshapata matibabu au la. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ni Naideo na Zimwi huyu hapa ndo tunazungumza. Unaendeleaje?
Nashukuru Mungu nimepata vipimo. Naona kwa sababu ilikuwa wakongo mwenyewe sawa, nilikuwa nimepima, lakini kwa nimeenda kuchukuliwa na ndugu yangu bwana Steve akapeleka Muhimbili. Baada ya kunipeleka Muhimbili pale alifanya kitu kimoja kama surprise, ambacho surprise hata mwenyewe nilikuwa sijui kabisa. Kufika tangu pale na kila kitu akawapeleka ndani kule hospitali, kapima vipimo vya moyo, kaonekana moyo umetanuka, tanuka sana, sio mchezo. Katoka tangu pale vile tukapanda kwa dokta, akasema bwana huyu bwana moyo umetanuka, lakini kutanuka kwake jinsi ulivyo, huyu inabidi atumie dawa huyu mpaka mwisho wake. Naona ina maana kwa dawa hizo unazozitumia, ina maana kila mwisho wa mwezi unakwenda unapima, unaangalia jinsi ilivyo unakwendaje, mpaka pale unapoona labda ule moyo unazidi kunisumbua zaidi, basi wao wana uwezo wa kufanya kitu chochote cha kuweza kuweka sawa. Naona bwana aweza operation, basi ndo ana uwezo kuendelea nayo. Lakini kwa mpaka sasa hivi niko nyumbani hapa kwa kupata dozi za hapa na pale. Nimshukuru sana ndugu yangu kwa alichokifanya ni kikubwa sana. Mungu anaweza akamzidishia sana, akampa ubora wa milele. Hata binadamu wengine wanamchukia kwa ubaya, basi Mungu anaweza akawalani moja kwa moja, kwa sababu kuwa wengine walikuwa wanapambana itatokea huko, lakini jambo likawa kalifanya kwa wepesi zaidi, ikawa kapata matibabu pale, kama hivi tunao tunaongea mimi na wewe. Kwa sababu tu pale kuingia tu ovyo ovyo, uingie ovyo ovyo pale, lakini nilivyoingia nikaona wepesi wepesi tu, sasa tunaingia hapa tunatoka hapa, lakini kwa nashukuru Mungu ndio kitu kama hicho hapo.
Pole sana Zimwi. Labda unaweza ukatupa taarifa kidogo, ugonjwa ulianzaje, ulikuwa na ni kwa muda gani labda umesimama kazi?
Kusimama kazi ilikuwa ni muda mrefu kidogo, nilikuwa tu kama vile ninavyomuona wenzangu wanaharibu kitu fulani, basi mimi najisikia pale labda nimekaa siku mbili tatu hivi mzima kidogo, basi na hebu ngoja kidogo nifanye kitu fulani hivi waone, lakini nafanya vile vitu mimi naumwa sana. Naona bwana, ninakuwa naumwa sana, ninakuwa kila nikikaa mwenyewe nikijiangalia hapa kuna sifiki pale jinsi nilivyokuwa na watu wanapenda zaidi, naona. Lakini kwa mpaka nimetulia sasa nyumbani naona bwana kitu kama hicho hapo.
Kwa hiyo inaweza ikawa kama miaka 10 hivi.
Wala sio miaka 10, miaka 10 si uliniona? Miaka 10 si uliniona nyuma kwa kazi zangu nafanya. Naona bwana, yaani ugonjwa huu ndani ya miaka mitatu minne Ndio umeanza, kwa sababu ukianza sio kama unakuja tu moja kwa moja moyo kigigi, unaanzisha vitu vingine vingi. Unaanzisha maradhi mwili ndani ya mwili mwingi, kwa sababu mwili gari ipo kama gari ya propeller sio kitu gani na vile, lakini kwa na mimi ndio hivyo hivyo. Kuja unagusa pale unafanya hivi. Unaona kwa nilikuwa ndo kwa nimeanza kutumia dawa kidogo, unaona, ili mradi tuweze kuangalia je kitu gani ambacho kinachoendelea au kitu gani kitatokea ndani ya mwili.
Wakati unaanza labda kitu gani ulikuwa unasikia kinauma sana, lakini nawe pia kufikiria kama itakuwa ni moyo?
Siwezi nikakufuru Mungu. Umeshanielewa ninachoongea? Siwezi kukufuru Mungu, lakini unaweza ukasema upate ukimwi. Ukawa unatumia dawa zako, unaenda shughuli zako, unafanya kama kawaida, Mungu akiamua kukuchukua atakuchukua. Lakini kwa ugonjwa wa moyo, Mungu mwacheni tu. Aitwe Mungu. Yaani bora upate maradhi hayo nakwambia TB sio kitu gani. Na lakini kuna maradhi sasa hivi ambayo yalokuja hatari. Mtu akipata kuna maradhi mengine hapo kama tunavyosema ukiumwa kidogo naomba mkateni kidole. Kidogo kidogo anakukata kama chips. Naona lakini kwa kuandaa na mazingira kuna haya maradhi tuliokuwa nayo. Kwanza mtu hayaoni kwanza, lakini mimi ndo ninakwambia bwana, hivi na vile. Naona watu wanaenda kufanya vipimo pale na kila kitu, yeye anapima kwa anaangalia zile utaalamu alivyosomea na kila kitu, lakini kana maumivu yake ni makali kwa sababu hata hajaingia bado. Unaona bwana. Kwa hiyo unapokuwa unatumia dawa zile ndo kidogo unakuwa ni unashinda nazo zina njaa hizo. Hizo zina njaa hizo zinatafuta hizo, sio mchezo. Unaona bwana. Ina nguvu, alafu nguvu yake sio kama da nguvu ndio ati maana ukimeza siku mbili hizi hapa hizi ndio zitakuwa nguvu zinapungua, hakuna. Yaani zina nguvu balaa. Unahitaji kula. Na hapa daktari akaniambia hapo usifanye kazi aina yoyote, tulia kwanza utumie dawa. Unaona bwana. Tulia utumie dawa, utakaa sawa. Na maana sio sasa wewe ukijifanya unajua, ngoja nijikurupue, ukija hapo unaweza kuharibu matatizo tena watu. Kwa mimi bado nipo katika msaada tu kusaidiwa. Naona bwana tuajitokee kama hivyo kunisaidia. Basi ndio tunazidi kufurahishana katika mambo ya sanaa.
Kabla hujaenda hospitali jana na kupewa dawa za siku 10, kulikuwa kuna dawa yote labda unatumia nyuma au ulishawahi kwenda kwenye hospitali nyuma huko ukawa umepewa dawa?
Mpaka nimejua moyo maana nilipita hospitali. Nikapima kwa sababu ndo nahangaika kama TB, mara wanapima kikohozi, mara wanapima hichi, mara bwana kunakuja kwa bwana daktari mwingine anakuambia hebu kajaribu kupima kipimo cha moyo, unaenda kupima na bwana moyo umetanuka. Naona bwana sasa hospitali kubwa kama Muhimbili ile pale unapopelekwa na mtu kama Steve, huwezi kufika zako pale kwa sababu jaribisha dawa hizi hapa hizi, kumbe wewe umwe maradhi yale. Pima maradhi yale, unaangalia kweli moyo, ndio daktari anakuja anakuandikia basi anza nazo hizi kidogo ili mradi nini uweze kuwa sawa kwa siku mbili hizi. Naona hapo. Lakini pale unapoweza kuwa tatizo linaendelea kuwa kubwa, naona bwana ni mashine inakataa, basi ndio madokta watajua wanafanyaje tena.
Sawa, labda kwa mtu ambaye ndo sasa hivi atakuwa anaangalia interview hii amfahamu Zimwi, unaweza ukatukumbusha kidogo Zimwi alianza sanaa mwaka gani na kashafanya vitu vingapi katika sanaa?
Vitu vingi, vitu vingi sana. Mimi nina fani nyingi sana. Naona bwana, kwa sababu mimi unaweza kuniona bonge lakini mwepesi kwenye kucheza, kipindi cha nyuma. Naona bwana, mwepesi kuongea. Naona bwana, sio mnunaji, mimi sehemu yote nikipita wananifurahikia, wananipenda. Mimi mtu akinuna naambia sawa ninunie, lakini kesho tutaongea tu. Naona bwana, kwani kitu kama hicho hapo ni maisha tu ya kawaida. Unaona? Na sanaa kama unavyojua, sanaa si mtu kumkasirikia mtu wala kunini mtu wala nini. Ndio kitu kama hicho.
Huyu ndo Zimwi ambaye mara nyingi anaigizaga karakta za uganga. Sasa labda wakati unaanza kuumwa ugonjwa, ushawahi kufikiria labda kuna shiriki zimepita hapo katikati kwenye ugonjwa wako?
Kwanza nilimtanguliza Mungu. Nilimtanguliza Mungu. Unapoweza kumtanguliza Mungu, basi ujue kila kitu kinakwenda sawa. Unaweza ukasema shiriki, mtu akaja kukupa mwarobaini ukaunywa ule wiki nzima. Alafu unasema bwana siponi, alafu anasema ugonjwa wenyewe wa miti. Unaona bwana? Lakini mtu akakushauri bwana nenda hospitali. Alafu ukamwona hospitali vipi wakati mimi nimerogwa? Kumbe wewe matatizo yako ni ya mzungu. Unaona bwana? Swahili kweli yupo hatukatai. Lakini kumbe matatizo yako ni ya mzungu, na asikwambie mtu yoyote. Matatizo ya mzungu kama unaumwa mwilini unaweza ukasema umerogwa.
Na wengi wanakufa wanakopa hawana uwezo. Sijui umeelewa hiyo? Wengi wanakufa wanakopa hawana uwezo. Ukasema da bwana, tumboni kuna kitu kinatembea kama samaki, kuna kitu nimewekwa na Waswahili. Kumbe sio. Kuna vitu kama kuna nani vikorokoro vilokuwa vimeharibika na mwili afu vioni. Na mwili una signal ya kile kitu, utasema da tumboni mimi kuna kitu kinatembea. Kumbe utumbo umekatika. Naona bwana, kuna bakteria zinaotembea, wadudu. Na maana wadudu wakitembea wakigusa sehemu fulani unasikia da kuna kitu kaka kimepita hapo. Naona hapo. Sasa ukitoka hapo kwa sema vile sema ah, ngoja niende kwa fundi bwana akaniangaliza nani anipime anicheki. Naona bwana. Kumbe unateketea tu pale. Na pale unavyozidi kuteketea basi kuna vitu vingine vinaharibika. Kama gari unavyoianza uani. Naona bwana anasema tairi nitaiziba kesho, kisha siku tairi ya pili ya tatu gari umeishindwa. Naona kwa ni kitu kama hicho hapo. Lakini kuwa kipata matibabu yaliokuwa mazuri basi endelea. Unaendelea vizuri na unakupo kama una jambo lako mtu unafanya.
Na hapa wakati nafika umeniambia ukitembea unaona kama vitu vinalukaluka kwenye moyo.
Hiyo ni moyo ule. Huo ni moyo. Huo ni moyo. Moyo unapoweza kutembea pale ukiona ndio sasa umekukamata na kila kitu kama mimi, basi unapoweza kutembea kwanza, unapokuwa huwezi kutembea sana, lakini unapotembea kwa sehemu ambayo ilikuwa mbali kidogo unasikia unafanya ki unasikia. Kwa pale unazima utatafuta sehemu tu ukae ili usikilizie jinsi unavyopita ndani ya mwili. Kwa sababu si unakopo hujatulia ile sehemu yake ile.
Na usingizi unapata vizuri tu.
Usingizi kupata. Ndio maana nikakwambia ule ugonjwa unabeba vitu vingi. Kwanza usingizi huwezi kulala. Usingizi huwezi kulala. Unaweza likakutoka jasho tu, lakini upo katika hewa nzuri inatoka na kupuliza, lakini ukatoka jasho yani lingi. Yaani ukifanya njaa unasema kwani mimi nina nini jamani mimi? Lakini kuwa ikitoka mahali imekata. Likikata kidogo unakaa unajiuliza kwa nini inafanyika kitu kama hichi hapa. Unaona hapo? Sasa wewe mwenyewe unajiuliza kutoka hapo ikikata unasikia kitu fulani. Ukimuuliza hicho kitu fulani. Na kuna kipindi na kufunga kula, unaweza kukaa hata siku tatu, hata mbili. Unasema nimeshiba. Shiba ukakaa ukajikuta umefunguka kula. Na ukikaa sana kuchelewa na kila kitu utakuta chakula unachokula kila kifiki, ina kiingii ndani. Kinaishia hapa kifuani. Sasa vitu kama hivyo hapo unaweza kusema nisharogwa tayari. Watu washaanza kuziba koo nisiingie ugali. Kwa kuna kutatu mazingira kama haya. Sasa utawewe kama wewe chakula kiki huko lazima utauliza sasa, ngoja nimpigie mtu kwa pambani muulize bana, mimi chakula mbona kila kinaishia kama ndege hapa kina kihifadhi kifuani. Ukitoka hapo kisha kuwa sawa, mambo yanaendelea.
Kabla hujapelekwa hospitali jana na Steve Nyerere, labda huko nyuma kuna wasanii wenzio walijitokeza kukusaidia, na ninafahamu comedian mna chama chenu, labda kwenye chama pia walichukua taratibu gani kwenye kukusaidia?
Na ile sasa hivi ni ngumu, lakini kwa nashukuru Mungu kwanza wanapigana hadi kesho bado wanapigana kujua mimi hali yangu mpaka iwe sawa. Yaani bado wanapigana sana kujua wanaingilia wapi, wanatokea wapi ili niweze kuwa sawa. Kwa sababu kwa haya maradhi sio kama umemeza leo dawa ukajua ndio dawa hiyo hiyo siku ndio utakuwa vizuri. Hii unakaa kwanza, unakaa kwanza, ni utaona mwenyewe. Ndio kitu kama hicho.
Na baada ya jana kupata hivi vipimo ambavyo umefanya hapa x-ray, kila kitu na kugundulika ugonjwa, umeniambia hapa umepewa dawa za siku 10. Dawa umeanza kunywa lini, jana au leo?
Nimeanza kunywa leo asubuhi. Sababu jana mtikisiko ule na nini na niyo mzunguko ule, kwa sababu kwanza ulikopo ukizunguka ukija tu kitulia ndani, ni mwili unaweza kusema dawa ile maradhi umearudisha tena. Kwa hiyo unauacha kwanza mwili utulie, ukishatulia ndio unachukua dawa unameza. Na ukimeza vidonge vyake utavijua, utasema kama hapa ninameza dawa sasa. Hii sio mchezo.
Na kuna masharti yote labda umepewa ya chakula?
Masharti ya kula ni hapo. Na si mimi tu, hata watu wengine. Mfano chumvi, mtu anaenda kununua chips, unachukua chips unalamba. Mafuta ya kula haya, sio ya alizeti, sio haya mengine, yote mafuta tu. Ukisema yale uyatumie utanenepa, mwisho wa siku ukishakunywa yale mafuta utayaona Moyo hautaki mafuta. Mwisho wa siku unakuwa kama vile unavyoona nyoka anatema, utaona kama unatema nini, lakini unatema mafuta. Kwa hiyo inakuwa inasumbua, utaweza kulala vizuri, wala utakuwa unakohoa. Unakohoa. Kwa kitu kama iko hapa ni mafuta ambayo yanakuumiza. Naona bwana, naangalia na mboga hizi, mwingine tushapenda minyama ya ng'ombe. Naona ni mnyama ng'ombe wengine usikula ile kwa sababu kishakula unamsikia yule ng'ombe na mafuta yake sio mazuri kwa sababu yanaganda yale. Naona yanaganda, sio tofauti mepesi kama ya kuku. Mafuta ya kuku ni mepesi. Na sio kuku wa mabroiler ama kuku wa kienyeji. Ndio unaweza kumnunua yule pale ukampika kama supu, usiongeze kitu kingine tena zaidi ya chumvi kuwa kama maji. Hata mimi time namwambia bibi mkubwa hata usiweke chumvi kabisa. Naona bwana, kwa sababu kama sasa tu kama umechukua chumvi umeweka, yaani umechukua chumvi afu umeweka kwenye kidonda jinsi inavyokuwa. Na vile vile inakuwa katika yale mazingira yale ya vile ile chakula unachokula usije ukaja usije ukasema sijui nachanganya mikorokoro sijui hivi na vile. Akitoka pale ikifika jioni lazima utamuona anaweza kuteseka yule mtu. Mpaka ifike siku ya pili yake ndo inakuwa uko sawa. Na vile vile utakuta mwingine anapenda sana kunini yani kula machipsi haya. Machipsi ndo kabisa hapendezi. Yani sio mazuri kula. Alafu yani vitu vingi vya mafuta mafuta haviruhusiwi. Vitu vya mafuta mafuta haviruhusiwi. Wewe vitu vikavu vikavu tu ambacho unajua kabisa hiki hakina mafuta mimi kikaniumiza, kinakuwa kinapendeza. Sana sana kuku ndo nakula.
Wa kienyeji.
Lakini ndo nakula. Lakini kama ukisema mama ng'ombe au mbuzi ndo kabisa. Ni mbuzi hata muda mwingine mtu anakwambia usimle mbuzi kwa ajili ya miguu hizi joint hizi na nini. Na ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo unakula nyama kuku kutoka hapo unakuwa uko sawa.
Sawa, labda kupitia Global TV una ujumbe gani unataka kuambia Watanzania? Kwa sababu hapa umenipa karatasi ambazo jana umefanyia vipimo na kuna dawa umeandikiwa, na hizi dawa gharama zake umesema ni kiasi gani?
Humo kuna dawa za msamaha, lakini kuna dawa ambazo Konki Master. Yaani wanameza matajiri watupu wale. Ina maana humo kuanzia 500,000 tuna meza humo.
Hizo ni dawa za mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tuna meza hizo unakuta. Sasa lakini kwa sisi ndo kwa sababu ndo kila siku hivi basi inabidi wewe tena unachanganya tu. Siku mtu akitoka kama huko bwana zimu hela hapo kachukua Konki Master, unakwenda na kuchukua zile dawa na meza. Ndo kitu kama hicho hapo, sababu ndo uzima wenyewe.
Kwa hiyo ni kiasi gani ambacho dawa ambayo unatakiwa uanzie baada ya hizo siku 10 utakaporudi hospitali?
Dawa mwezi mzima. Mwezi mzima.
Ni bei gani?
Pale sasa kwa dawa za mwezi mzima unaweza ukaenda pale ukamara dawa 300,000. Unaona bwana? 200,000. Na maana mtu yeye anakopa anaangalia na ile lako ifike mwisho wa mwezi. Sababu kuna vidonge vya watu wanaomeza pale ambacho kidonge kimetoka huko nje lakini dawa bei yake ndio ile. Sasa na wewe lazima uangalie ambao nataka vidonge vya nchi fulani, basi na yake ipo hii. Kwa hiyo ukifika pale ndo kwani kitu kama hicho hapo.
Baada ya kuambiwa labda dawa ni kiasi fulani na hapa pia umepewa msamaha, ulijaribu kumtafuta Steve ukamshirikisha kumwambia hospitali wameniambia ninunue dawa na hizi dawa gharama zake ni kiasi fulani?
Kwa sababu kuna Steve huwezi ukawa tu, yaani ukatoka tu ukawa umemfikia moja kwa moja Steve. Steve ana uongozi. Yaani kuwa ana kama unavyoona rais ana Nyerere, ana nani huyu katibu, ana mbunge, ana diwani, ndio mfikie.
Katibu.
Kwa lazima unavyosema pale taarifa zishamfikia kama hizo. Na wana bwana anakuwa tayari anapambanua, anajua anafanyaje ili aweze kulitatua. Hana shida kwa kulitatua, mradi tu imfikie tu. Ikishamfikia basi anakuwa hana shida. Ndio kitu kama hicho hapo.
Enzi za uigizaji wako ushawahi kufanya kazi kwa karibu na Steve?
Tunaonana na kila kitu, na sisi wasanii ni ndugu. Naona bwana, naweza kaniona tunaenda kuzika wote pamoja, tuna yaani ile pressure na hiyo da kule mtu ni mtu haswa, naona. Ni kitu kama hicho hapo. Huwa tuna mazingira yetu ni hayo. Kwa tunakuta mtu le Mazingira akiyaona anasema kweli hili jembe sasa. Kitu kama hicho hapo.
Labda una neno gani pia la kuambia wasanii wenzio?
Shikamano, tengano ni dhaifu. Sasa hivi ndio kipindi cha kupendana. Sio mwenzako akapata shida, wewe tu unaanza kuwa kwenye shida, wewe unaanza kuongea maneno mabaya. Maliza tatizo kisha kwa liko sawa. Utaangalia niliseme au nisiliseme. Lakini mnaweza kumfunda mwenzenu na akaambiwa na akajua kitu gani ambacho kinachoendelea.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, huyu ni Hayubu Hamisi Chingwalu almaarufu kama Zimwi. Hii ni baada ya kusikia taarifa anaumwa, na kwa bahati nzuri Steve alipambana mpaka Zimwi jana kaenda hospitali kama mwenyewe anavyosema by surprise. Lakini pia sisi Global TV tumpongeze, tunampa pongezi sana Steve. Amekuwa akijitoa sana, akisikia mtu anaumwa, akisikia mtu na changamoto, amekuwa akijitoa sana. Lakini pia hii taarifa kutokana na gharama za dawa ambazo zimetoka hapa na pamoja zina msamaha, Zimwi anasema kashamwambia Steve. Lakini sio mbaya na Watanzania wakajumuika kumsaidia Zimwi. Watu wengi tumeangalia kazi za Zimwi. Watu wengi tumefurahishwa na Zimwi kutokana na uchekeshaji wake. Watu wengi ni mafans. Mimi nafahamu kwamba kutakuwa kuna mafans wa Zimwi walikuwa wanajiuliza Zimwi yuko wapi. Leo hii taarifa hii hapa tumewaletea Global TV kwamba Zimwi anaumwa na anahitaji msaada wenu. Ameambiwa awe anakula vyakula vya diet. Kwa sasa hivi yupo tu nyumbani analala, hakuna kazi anayojishughulisha kama alivyoambiwa na daktari, anatakiwa apumzike. Kwa maana hiyo ana uhitaji mkubwa sana ambao utoke kwetu wa Tanzania ili aweze kupona. Kwa Zimwi atataja namba yake ya simu hapa. Yeyote atakayeguswa kumchangia pesa ya dawa, Steve peke yake hawezi. Yeyote atakayeguswa kumchangia pesa ya chakula, unaweza kumtumia Zimwi.
Naam.
Unaweza ukatutajia namba kwa simu ili iweze kupita kwenye interview hii. Watanzania ambao walikuwa wakiangalia kazi zako, wakifurahishwa na kazi zako, wakipendezwa na kazi zako, waweze kukuchangia gharama za matibabu pamoja na kununua dawa na chakula mpaka pale utakapoweza sasa kujiweza mwenyewe na kujitafutia.
Namba yangu ya simu ni 0699137413. Ndo namba yangu ya simu.
Jina linatokea nani?
Inatokea MOHAMED YUSUPH.
Unaweza ukairudia tena namba?
06 06 99 13 74 13. Ndo namba yangu ya simu hiyo. Na Tigo ni 0716 190 198. Hiyo inatokea jina Hassan Saleh. Kwa ukinipigia utanipata mimi mwenyewe, alafu tunazidi kuelekezana.
Na yeyote labda atakayetamani kuja, labda ana mzigo wake, amefanikiwa kununua mchele, chumvi, sukari, kumletea hivi, huku kunaitwa Mbagala kwa Mpili,
Inaitwa Sabasaba kwa Mpili.
Sabasaba kwa Mpili. Ukiulizia tu ni maarufu, unafikishwa mpaka nyumbani kwao. Sisi tunakupa pole, tuko pamoja na wewe, tutakuwa tukiwasiliana na kuendelea kukujulia hali yako.
Asante sana. Asante sana. Asante, mimi nashukuru sana. Muzidi kuwa na moyo wa imani kuweza kutembelea. Kama mlipofika basi muwe na njia hizo hizo, tutembeleane, maana yake tunaita. Tutembeleane ndio inakuwa inapendeza zaidi.
Kijana wangu Zimwi anaumwa sana, anaumwa, yani anaumwa. Zimwi ni mtoto wangu ambayo pekee ambaye ndio nayemtegemea katika maisha yangu, ananisaidia kwa hali na mali. Mama kala nini, mama yuko vipi, mama anaumwa nini. Leo Zimwi huu toka mwaka jana yuko kitandani. Nimehangaika naye hospitali kote za serikali, wakamsaidia saidia mara labda nani, labda TB au ukimwi, yote pima pima, vitu vyote havikuonekana. Labda imejificha TB, apimwe. TB haikuonekana. Baada ya kuja kujulikana, ikaonekana kuwa ana moyo umetanua mkubwa. Kwa hiyo ikawa nahangaika naye, halali mchana wala usiku. Kulala kwetu nje, tukitoka nje uani, uani barazani. Si usiku si mchana. Zimwi leo anachokikila anakijua mwenyewe. Kwa hiyo tumeenda hospitali, ikabidi kuanziwa dawa, kwenda kupima tena, akaonekana moyo umetanua sana.
Ikabidi nimerudi hapa nyumbani, sina matumizi, sina hela ya kusema labda kumsaidia Zimwi au na biashara au na kazi hakuna. Leo kijana wangu yuko kitandani amelala, nitasaidiwa vipi? Au yeye nitamsaidia vipi? Mimi nachoomba kikubwa mno, vijana wangu wa Tanzania wote,
Zimwi ni mtoto wako wangapi?
mtoto wangu wa tano nimemzaa na 85. Nimemzaa 85 mwezi wa 11, nimemzaa muda huo. Kweli nashukuru Zimwi alipopata kidogo angalau, namshukuru ananitunza. Yaani mpaka kuwa kitandani hapa sina jinsi, mzazi najikaza tu. Dume langu linateketea, dume langu linateseka. Kwa hiyo ninachoomba mimi kikubwa mno, Watanzania, wasanii, serikali yote imwangalie Zimwi, imsaidie. Mama Samia mwenyewe amsaidie kijana wake. Kijana bado mdogo, ana miaka 32 tu huyo. Lakini sina uwezo. Nimeona serikali imsaidie, wananchi wamsaidie wote. Mimi sasa hivi ina maana kama hivi ameshapata dawa, dawa na amekunywa, amelainika, amechokeana, vidonge vinamlewesha. Ina maana yeye apate unga wa uji. Sasa leo sina unga wa uji, sina hela cha kusema labda nimchemshie kiazi hakuna, nafanyaje? Kwa hiyo mimi nachoomba, natoa shukrani, mnisaidie kwa hilo vijana wangu. Ninaomba wananchi wote, serikali yote, Mama Samia mwenyewe wamsaidie kijana wangu Zimwi, anateseka, maradhi ya moyo ni mabaya mno.
Lakini pia una neno lolote labda kwa yule ambaye alimsaidia Zimwi jana kwenda hospitali kupata vipimo, ambaye anaitwa Steve Nyerere?
Ehe, yeye ndiyo maana nilisahau hapo jina kutaja kwa sababu na tena mdomo wangu paka unanasanasa tena nasahau, ndio maana naweka pembeni domo. Jana nimefuturuba maji nimelala hivyo hivyo, mijomba toka juzi imejazana, riziki ndani hakuna, ikabidi ninyomba. Basi ndio maana naweka mdomo pembeni, mdomo unatoa shombo. Maana mimi mwenyewe najisikia shombo. Je, unavyoongea na mtu ina maana avumilie tu. Steven, jina lingine nani?
Nyerere.
Steven Nyerere, namshukuru sana na sana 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 sana. Ndio ametoa ufafanuzi, amekuja kumchukua asubuhi kutoa taarifa, ajechukuliwa Zimwi apelekwe hospitali kwenda kwa huduma zaidi. Na mwingine anaitwa Abduli. Hao watu wawili hao. Tena Steven ndo zaidi. Namuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie azidi kumsaidia kijana wake na mimi mama yake. Mama ni wa wote nyinyi, wote wa Tanzania ni mama yenu. Naomba Steve, naomba kwa msaada unayemsaidia ndugu yako, kijana wako, msanii wako, Mwenyezi Mungu akujalie, akupe imani moja kwa moja umsaidie Zimwi. Utapomsaidia Zimwi na mimi nitafanikiwa. Kwa shauri nini? Utapomletea kilo ya unga Zimwi, ndio anakula mimi muuguzaji. Utapomletea kilo ya sukari, ndio analetewa nakula mimi mama yenu. Kwa hiyo naomba msaada, naomba Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu kwa msaada uliotumia kwa kijana wako, msanii wako Zimwi. Ayubu Hamisi Chingwalu.
Sawa, mtazamaji wa Global TV Online, huyu ndio mama yake Zimwi akimshukuru Steve baada ya jana kuja kuwachukua hapa kuwapeleka hospitali Muhimbili na kupata ufafanuzi. Kuna vipimo hapa Zimwi amepima vya x-ray, tutavionyesha na kujulikana kama moyo wake una tatizo gani. Na Zimwi amepewa dawa za siku 10, lakini ameambiwa baada ya siku 10 arudi ili akanunue dawa za kunywa mwezi mzima. Lakini dawa hizi tusimtegemee tu Steve. Zimwi ni wa Watanzania wote. Kwa hiyo tunaomba Watanzania kwa pamoja tuungane tuweze kumsaidia Steve kuanzia chakula. Zimwi sasa hivi afanye kazi mpaka dawa atakazokunywa. Namba yake ya simu itapita hapo chini. Namba ya mwenyewe Zimwi, ukiguswa kumsaidia, msaidie yeye mwenyewe Zimwi moja kwa moja. Umepata mchele, umepata sukari, umepata unga, unaweza ukashuka hapa Sabasaba kwa Mpili ukaulizia kwa kina Zimwi ukaja moja kwa moja. Mi naitwa Zalia Adam Tabuyanja. Nyuma ya kamera nina Ideo. Endelea kutazama Global TV Online.
Mimi ni Mtanzania na naweza kujishughulisha na kazi yoyote ile. Naweza kuwa mkulima au naweza kuwa machinga.
Au mwanafunzi. Au naweza kuwa bodaboda, baba ntilie
Au mama ntilie.
Au mvuvi, au nikawa ofisa katika ofisi fulani. Unajua ni nini kinanipa ujasiri wa kuwa mtu yeyote na kufanya kazi yoyote ile? Ni kadi ya bima ya afya NHIF. Sasa mfuko wa taifa wa bima ya afya unamwezesha mtu yeyote mwenye kazi yoyote ile kuwa na uhakika wa matibabu. NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kugua.